Nini bwana?
Habari yako? Ah, salama sana. Pole kwa kusumbua.
Nini unagongea watu Saturday wakati wanataka kwenda kusonga bwana?
Pole kwa kusumbua.
Niambie ni nini shida yako?
Kwa majina naitwa Tado ama ukipenda analyst life strategist.
Eh. Sasa wewe ni analyst, life strategist, nikusaidia aje?
Relax. Leo nimekuja mimi natembea door to door.
Ongea haraka, niko na hasira.
Apunguza hasira juu unaenda kuomoka leo. Na mimi ni yule mtu ambaye anapatia watu strategist za kuomosha wao katika maisha yao.
Continue.
Oh, you mean business plan?
Business plans zenye niko nazo ni zile origin.
Eh.
They call me International Analyst Universal.
Ai, come on. Mimi niko na biashara za kutosha, niko na miraa ya kutosha.
Relax, ona. Ngoja kwanza nikwambie. Nikuulize aje?
Ah.
Kwa hiyo nyumba yako unatumianga nini kunywa maji?
Eh.
Kikombe ya glass ama hii ya plastic?
Natumianga ya plastic. Saa ingine glass wa.
Unaona? Sasa relax.
When I want to see the life transparency.
Mimi vile unaniona hapa niko na horsepipes.
Eh.
Hii ni universal hosepipe yenye imetoka Brazil direct ikaenda China ndio ikakuja hapa. Hii hosepipe hata kama umelala kwa kitanda na unataka kukunywa maji, unavyo unamkanga usiku, katikati ya usiku unaanza kutafuta penye bas, relax.
Eh, saa 9 kwanza nikiwa na ndoto ambazo nimeota nikikimbizwa na niko na kiu.
Sasa mimi niko na idea.
Continue.
Hii hosepipe inakusaidia kukunywa maji hata kama uko kwa washroom, uko kwa kitchen, uko kwa bedroom, hata uko kwa sitting room, uhitaji kuworry.
Hiyo pipe kwani inatoa maji wapi?
Hii hosepipe una connect. Na usiniulize tena connect na nini? Hii unaweza connect na GPS, unaweza connect na Bluetooth na bado unaweza connect na Wi-Fi.
Kama wewe mwenye alikwambia strategies amekosa.
Ngoja kwanza nikwambie.
You think say they wise?
Unaona hiyo hosepipe yenye nakwambia?
Ah.
Hiyo hosepipe hata kuwa uko tao.
It was at this moment that he knew.
Wewe usijali hata kama unasikia kiu.
Sasa hiyo hosepipe inanisaidia aje mimi?
Hiyo hosepipe acha nikwambie.
Kwa biashara venye umesema.
Sasa juu wewe pia nataka uomoke mita moja, mimi nitakuuzia 5000.
Ah.
Hii mita moja nikikuuzia 5000 na nikuuzie mita kama 50 hivi. Hiyo mita 50 najua itakuwa kitu kama 100,000. Wewe uende uuze mita moja na 15,000. Utapata pesa ngapi? Do math, do math. Take your time to do math.
Hesabu niligonga. Ehe.
So umeona hapo hivyo kuna something like 4 million yako.
Sasa nikuulize, hosepipe nani atanunua?
Hmm?
Unaita invincible hosepipe.
Hiyo pipe hii ukileta, a lot of people wanahitaji. Kuna watu wako hapa Runda wenye wamechoka kuamka katikati ya usiku kunywa maji.
Chai.
Utawapatia tu biashara. Ona, ngoja nikwambie.
Jésù.
Kwani watu wa siku hizi wataki business idea na venye business idea ni ya kumomosha.
Kama unasikiza na usikize vizuri.
Relax sasa nikwambie.
Kama unasikiza na usikize vizuri.
Apostle will hear of this.
Niko na ingine sasa.
Kama wewe ni business opportunities ama ideas unahusia watu, uhusie business opportunities ambazo wanaona. Mimi usinihusie hosepipe invincible.
Unajua napatiana idea kulingana na venye huko.
Wewe toka hapa bwana, enda usikie.
Ngoja kwanza nikwambie. Hii sasa niko sure hii itakuomosha.
Ni gani sema?
Niko na idea yenye ukiekelea tu hivi 100,000 instant in 2 minutes na kupatia 4 million.
Okay, gani?
Unaona?
Aha.
Niko na mashine yenye nimetoa Bangkok, Thailand. Hii unapeleka tu kwa shamba hivi, inageuza mahindi to ugali direct.
Will you keep quiet?
Unamaanisha nini wewe?
Ni mashine ambayo ukipeleka tu kwa shamba hivi unaambia sia, inasaga unga. Sia.
Bila kuvuna mahindi.
Au hivi ni mahindi wewe unakaa tu hapo unasoma gazeti.
Kwa eka moja ina sia na dakika ngapi?
Chai.
In fact ukiambia sia refu in 2 seconds ishasiaga hizo mahindi zote.
Wewe toka hapa bwana, toka.
Ona, ngoja nikwambie.
Andra.
Ngoja, ona, relax.
Nitatoka na panga.
Unajua wewe unadharau hizi idea zangu.
Asikia.
Kuna madamu
Masini gani unaambia sia?
Ó já mi lára jẹ.
sina kwambia mashine imetoka Bangkok, Thailand inaitwa Liakafula la Sajicha.
Will you keep quiet?
Ngoja ona. Rasta. Rasta, mbona anadharau idea na Rasta?
Toka kwangu.
Unajua hata before nikuje hapa kuna madam nimeenda kwake na nikampatia idea na ikawaka.
Toka kwangu ama nikuletee kwa hii plot yetu kwa madamu.
In fact ni hapa tu first floor.
Idea gani ya umempatia?
Madam nimemwambia venye yeye ni mrembo hivyo, akichukua tu unajua hapa Turkana kuna population ndogo sana.
Ni kweli population iko chini.
So venye ni ndogo.
Eh.
Imagine huyu madam nimemwambia akichukua tu maslay queen kama 20 hivi awapeleke pale Turkana. Pale Turkana wakishafika hivi au maslay queen kila mtu ashike mimba, ashike mimba, ashike mimba. Then Wapatiwe ng'ombe. Unajua kwa Turkana ukipatiana mtoto unapatiwa ng'ombe. Hizo ng'ombe walete hapa Nairobi.
Aha.
Mimi niko na connection ya kuuza nyama pale vio Obama. Tukiuza hizo ng'ombe, unadhani atapata pesa ngapi?
Huyo Na huyo jirani ambaye umegongea mlango amekubali?
Amekubali idea. In fact naenda kuinvest na yeye from kesho.
Nenda kwake. Sawa.
Wewe nimeona wewe hutaki idea.
Toka hapa, toka hapa bwana.
Wacha nipatie ujirani wako hii idea. Wewe naona hutaki kuomoka. Huyu jirani ni kesho ataomoka kuache hapa.
Sia.